Kenya mpaka Saturday, na hajakuja hapa mambo ya mzaha. Amekuja hapa kwa sababu nyinyi mulimpatia kazi na kura yenu. Wakati mnapiga kura mkamwambia afanye ile mambo ambaye ametaja. Leo amekuja hapa 2.5 years, half term, kueleza ile hatua amepiga mpaka sasa kutimiza ahadi zake, na vile vile kuwaeleza ya kwamba zile ahadi ambazo bado hajatimiza, ako na nia, ako na njia ya kuzitimisha kabla ya mwaka wa uchaguzi. Kwa hivyo Rais, President is here today for an accountability statement to account to the people of Kirinyaga, the work you gave him, how much he has been able to do, and what remains, to assure you he is very, very, very clear in his mind. He needs to fulfill the remaining pledges, the remaining commitments before the next general election. Rais amesema mambo yetu hapa ya ukulima mahali imefika, na hiyo sio propaganda. Nyinyi mnajua ya kwamba kahawa yetu 2022 ilikuwa 40, 50, 60 shillings mwisho. Leo factory zetu zinalipa 110, 120, zingine 130. Pale Embu kuna factory mbili zimelipa 140 na ingine 147 pale Embu. For the first time in 35 years, coffee farmers are getting the highest price in 35 years. Rais amefanya kazi, hajafanya? Amesema mambo ya majani chai sitaki kurudia. Amesema vile vile wakati tunaomba kura, ikiwemo wakati tulikuja hapa Kagio, nilikuwa hapa, tulikuwa na Anne Waiguru, tulikuwa na GK na timu yetu, our team ambao tulikuwa tunapigia ndebe Rais William Ruto kuwa rais wa Kenya. Tukasema mkichagua William Ruto, wanabiashara wadogo wadogo wakiwemo mama mboga, lazima tuwajengee masoko ya kisasa yenye vifaa vya kisasa, mahali pako na heshima, mahali hata wale wa kina mama wananyonyesha watoto wao wawe na room special ya kunyonyesha watoto na kurudi kuuza sokoni. Rais amekuja hapa kututengenezea ama kuanzisha ujenzi wa soko mpya yetu ya Kagio, na amesema vile vile sio hiyo peke yake, masoko inaendelea saa hii kule Kianyaga, Kibingoti, Kimbimbi na sehemu zingine katika Kirinyaga yetu. Rais amekuja saa hii amezindua mradi wa stima ya Kirinyaga, about 500 million for this county for 6,000 families or households, na ameagiza waziri wake wa stima aongeze by 400 million ndio watu wote wapate stima. Je, rais aendelee na kazi ama awachane nayo? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wangapi wanasema Rais Ruto aendelee? Ya mwisho.